Unajua uzuri kwamba Unyakyusa yani ni kama kakomwe.
Mm. Mm.
Yani huwezi ukakaficha. Yani useme wewe sio Mnyakyusa, sasa niongeeje?
Mm. Mm. Mm.
Nianze ai joto limekuwa kali hivyo. Sasa ndo nitawachekesha sasa. Mimi ndo maana ninavyoongea ndo niko hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, yeah.
Yani mimi ushamba kwangu sio upele kwamba ni ufiche.
Mm. Mm.
Yani mimi wewe kama unaona hivi ni ushamba, but mimi naishi vizuri, sina shida na mtu.
Mm. Mm. Mm.
Nikipata kahela najinunulia nusu ya nyama najipikia. Yani mimi sina shida. Yani sina shida. Wewe ukiona hii lugha inakuuzi acha. Na mimi Watanzania tuko milioni 60.
Mm.
Hivi wote mnipende mimi ni fedha.
Mm. Ni ngumu.
Haiwezekani. Kwa hiyo wale wachache wanaofurahishwa na mimi ndio ninaoenda nao.
Mm.
Sasa mimi wewe ulinifahamu mimi naongea hivi. Kesho unikute nimebadilika.
Mm.
Ndio nishaanza vya kufeki.
Mm. Mm. Kweli kweli.
Kwa hiyo kama ulinipenda hivi tuendelee hivi hivi.
Mm.
Ukichoka wewe acha, wanakuja wapya.
Acha. Mm. Mm.
Yani hii biashara au hiki ninachokifanya ni pure.
Mm.
Yani mimi si download chochote wala sitakuongezea jipya. Kwa hiyo ukiona tu umechoka unaniacha, unaendelea na vitu vyako.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Wanakuja wapya wengine wanakuja. Yaani mimi nina hazina watu huko mkoani kwangu huko ndio ni wengi, nikifika Mbeya wanaona yes Homeboy mwakilishi amefika.
Mm. Yeah, amekuja. Mm.
Na bado represent ninapotoka ndo lafuzi yetu.
Mm. Yeah, of course.
Yaani haina wala siwezi kesho nikarudi nikaanza kuambia Mbeya, ai naona mmekuwa. Watanipiga. Yaani nirudi eti nijifanye nimeachieve.
Eh, umeachieve.
Kweli nije da kuachieve Kiswahili niache kuachieve maokoto. Itakuwa ni mtu wa hovyo sana kwa kweli. Yaani itakuwa ni mtu wa hovyo, itakuwa ni huzuni.
Okay.
Eti
Kuna siri gani kati ya nguo za njano na wewe?
amna chochote cha msingi.
Eh, eh.
Yaani ni kwamba ile ni suti tu ya gharama. Watu tu udharau. Unajua watu wanadharau sana.
Mm.
Ile suti ni expensive sana. Wao wanaichukulia poa kwa sababu wanaona ninafanyia comedy, lakini ni suti nzuri na nikaacha kusikiliza watu kwa sababu kuna siku niliivalia tu viatu vyeusi.
Eh.
Nikaona wale wanaisema tu lakini mbona napendeza.
Mm.
Unajua kikubwa sivunji sheria. Ile suti ni nzuri na ni ya kitofauti. Kwa hata mtu akivaa wanajua ni Eliud.
Eh.
Yaani sasa ukivaa nguo ya njano ni mimi, ni mimi. Sasa uone nimeiheshimisha. Ile suti ni ya bei 200,000 ile.
Eh.
Wanacheza nayo. Hata kama utakata kitambaa haitafanana na ile. Ile ni original from 2K.
Eh,
Walinipa da suti. Ile suti ni kali. Sema tu ni kwa sababu za wachungaji vijijini.
Noma. Eh.
Watu wanaidharau, lakini ile ni suti kali kwa kweli.
Hiyo eh, eh.
Naipenda, ina mfuko wake. Saizi imetulia na ninginia.
Comedian gani ambaye unamkubali sana Tanzania?
Na wakubali comedians wote.
Wote.
Mimi sina favorite ambaye
The most yule TZ, yani ambaye hata eh, eh, eh,
mi yani wanaonichekesha sasa ni wengi. Baba Levo mimi ananifurahisha, yani makomedian yani wengi. Mimi ni shabiki pia wa comedy. Yani kokote nikisikia wanafanya naenda, ya naenda kokote unakofanya naenda hivyo.
naenda.
Kwa hiyo mi pia ni shabiki mkubwa sana wa comedy.
Mm. Na kuna wengine tunawasikia wanakuwa na mainspirator kutoka labda nje ya nchi, kwa maana ya kwamba labda Kenya au labda Marekani, mtu anakuwa na mtu huko ambaye ana motivate kutokea huko nchi za nje. Kwako wewe ikoje? Nani ambaye anakumotivate?
Mi sasa kitu cha kushangaza ni kwamba siwajui makomediani wa nje wengi.
Mm.
Vya Kiingereza mimi mtu nakuta tu anacheka. Unaona wamecheka nini na wao? Unaona?
Bana, studio tuko tunamalizia, of course tunamalizia na kaka mkubwa hapa, ndugu yetu Eliud Samwel.
Yeah.
Kuna watu niliona wametuma baadhi ya message and I wish nizisome. Tuko tunamalizia jamani na ndugu yetu hapa Eliud Samwel, of course. Yeah, of course nikiwa nataka kuzifungua hizi hapa SMS, naomba ni hujawahi kwenda mahali ukawa unafanya kitu cha serious afu watu wakachukulia masiara?
Yeah. Yeah. Sasa kwa mfano yani kwamba unaenda unafika sehemu unasema kitu alafu watu wanajua kama unatania.
Yaani unafika mahali watu wanajua unafanya comedy.
Sasa mimi kwa nilivyo mimi sio katuni.
Mm. Mm. Mm.
Yani kuna mahali tu naweza kuonyesha oya hiki ninachoongea serious, concentrate.
Ah, okay.
Yeah. Ila sasa tunavyokiongea watu wanacheka.
Eh.
Mimi bwana tu hata ukiwa unaongea unanichekesha. We jamani, hili ni la msingi hili.
Mm.
Nitakuja kuambia pana bomu mzenge litawalipukia nyie.
Mm. Mm. Mm.
So watu hivyo, watu wana hicho kitu. Wanaweza wakachukulia kama utani.
Okay. Yeah.
Inategemea tu pia na eneo. Lakini mi pia siwezi kuwa serious 120%.
Mm.
Labda iwe ni swala la operation kwamba huwezi kulifanyia mzaa. Mimi hata unitume jambo la kutisha nitaliwasilisha hivyo hivyo.
Eh.
Linatisha ila linatisha linafurahisha.
Kwamba bwana huyu mtu ana uvimbe, naweza kwa kweli jamani, maombi tuongeze, ndugu yetu ana kitu mwilini.
Mm.
Yaani nitalitengenezea kwamba aliwe hata kama linatisha, lakini mimi siwezi kulipeleka kwa linavyotisha hivyo.
Inatisha. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna sehemu naweza nikaenda, lakini sijawahi kuona kwamba eti mtu ajue utani.
Mm.
No.
Mm.
Kwa sababu na namna pia ninavyoliongea.
Okay.
Tunaongea na watu na wanaelewa, kwa hiyo haimaanishi, sidhani kama huwa wanajua ni utani.
Mm. Mm. Mm.
Ya.
Okay, moja ya swali ambalo naona limejirudia hapa sana ni kuhusiana na relation status.
Nijua tu watauliza.
Yeah. Anaulizwa hapa kwamba vipi bwana Eliud anaoa lini?
Nitaoa. Sasa swala la kuoa sio la kuahidi, kwa sababu pia nimeshaahidi mara nyingi, naona kumbe mwaka una siku chache. Nitafute kwanza vitu vya ndani. Na mwanamke wangu nampenda, yuko Mbeya pale Mkinga.
Eh, eh.
Nafikiri sasa swala la kuoa mimi nina namna ambavyo nilimwambia Mungu, sitaki linipe changamoto yani.
Anaitwa nani mkinga wetu?
Sasa siwezi kumtaja hapo kwa sababu kwa usalama wake tu. Sababu na vyenyewe hivi unaweza ukamtaja kesho akaolewa kwingine. Unajua wanawake mambo yao. Kwa hiyo yupo tu anajijua mwenyewe. Yupo. Kama kuna mwingine atasema, lakini nina mwanamke ambaye yupo. Kwa hiyo siwezi kusema, sijamtolea mahali nianze kumtaja, unamfunga na vifungo ambavyo sio vizuri.
Okay. Nakuwa sio sawa.
Sababu lolote linaweza likatokea kubau, kusikia wewe nimechoka kusubiri. Mimi naolewa, hapa hapo ameolewa. Haya, unaanza kusimuliwa, watu wanasema yuko wapi mtumishi, ulileta maneno.
Eh.
Kwa hiyo nafikiri ukifika wakati, na pia mimi hivi vitu najaribu kuviseparate sana.
Okay.
Ninayechekesha ni mimi, yeye adili kabisa na haya mambo.
Mm.
Kwa hiyo kwenye biashara yangu pia simuhitaji sana.
Yeah. Hayupo. Mm. Mm.
Mimi acha tu nidili na yeye anamjua Eliud, huyu MC wa huku wa comedy, aachane naye kwa sababu nishaanza kumleta huku, ndo haya kesho utasikia mke amepokonywa mke na fulani.
Yeah. Mm.
Ulimleta kufanya nini mke wako kwenye kazi?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Haimuhusu, yeye achekeshi, hauzi tiketi, yani huku anatafuta hauzi juisi kwamba aliwaletea watu kwenye show.
Mm. Mm.
Ana biashara zake ambazo hazihusiani mimi na wateja wangu wa comedy.
Yeah.
Kwa hiyo yeye akae huko atulie. Kuna panapohusiana kwenda naye tutaenda naye. Penye hapa muhusu mimi kama mimi, wanaonifahamu nitaenda mwenyewe.
Tutaenda naye, tutaenda naye. Mm.
Hivyo tu ya.
Okay. Tumalize, nani unamkubali sana kwenye mziki wetu wa Injili kwa maana ya waimbaji?
Sasa mimi kwa sababu nimekuwa ninampenda sana Dr. Ipyana.
Mm. Kwa sababu ni Mnyakyusa mwenzako.
Asa hicho hapana.
Mm.
Mimi napenda sana ibada. Yaani mimi napenda mtu mwenyewe akianza kuimba, wakina Boaz,
Eh,
wapo watumishi wengi, Rehema Simfukwe. Yaani mtu mwenyewe hata akianza kuimba.
mm. Unaanza kufeel something.
Yaani mimi nishaenda ibada kliniki kwa Dr. Ipyana kwake.
Mm, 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 mm.
Yaani kwa Ipyana kulivyo, ukiingia hivi mwili wote unasisimka. Yaani unasema kama sina uchawi leo naanguka. Toke kwenye uzinzi uende mule ndani. Yaani kuna hali fulani, yani nywele za yaani unaona yeye Mungu ana sehemu yake, ana kaeneo huku ndani.
Unakasikia. Mm, mm.
Unajua mambo ya Mungu you can't fake.
Yeah, of course. Very true.
Yaani hata ukitudanganya, yaani uwepo wa Mungu wa kufeki unaonekana.
Very true. Mm,
Sababu siku hizi mimi sidanganyiki na kushandalaizi. Mimi mwenyewe tu hapa naweza nikanena ukaona hey, hii ni yenyewe.
mm.
Lakini baadaye ukiuliza wakitranslate wataalamu wa lugha, mbona alikuwa anataja vyombo? Hika babu, sasa batera bandeko batiru. Wewe tulia mdogo wangu. Kwa mambo mimi sidanganyiki na nena lingi sijui. Sababu Pastor Sanbela nena ila ni pepo.
Eh,
Na nishashuhudia kwenye deliverance pale kanisani.
eh, eh, eh.